A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-masajida lil-ibada 'inda al-muslimin fayataqarrabuna biha ila rabbihim dhil ala'i wal mahamid. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mada yetu tuliyokuwa nayo katika sehemu ya nne inahusiana na umuhimu wa misikiti ndani ya dini tukufu ya Kiislamu. Tumezungumza katika sehemu iliyopita ya kwamba wale watu ambao ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanaamini siku ya Kiyama, lakini ni wenye kusimamisha swala, hao ndio watu ambao wana sifa na haki ya kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuijenga misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuhuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuisafisha, kuitengeneza, kuikarabati kwa ajili ya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama, kama aya inavyosema, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salat. Katika aya hii tukufu Mwenyezi Mungu ametumia neno innama. Herufi hii innama inamaanisha ya kwamba si kila mtu ya'muru masajid Allah, ya kwamba anaweza akajenga misikiti ya Mwenyezi Mungu, akaandaa misikiti ya Mwenyezi Mungu, akaitengeneza, akaikarabati misikiti ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada, ya kwamba mtu yoyote hata yule asiyeamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kujishughulisha na amali hiyo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu amali yoyote anayoifanya mwanadamu, la budda an yakuna amala al-insan khalisun wa nazih, inatakiwa iwe ni khalis na ni takatifu, ni safi. Amali yako unayoitenda si kwamba wewe ni mtu ambaye unamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unataka ushiriki na uwe miongoni mwa wale ambao yaamuruna masajid Allah. Mushriki yeyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haruhusiwi kwenda kujenga msikiti, haruhusiwi kwenda kutengeneza msikiti, haruhusiwi kuandaa msikiti, haruhusiwi kukarabati msikiti, haruhusiwi kujenga kabisa msikiti. Kwa nini? Kwa sababu amali hiyo yeye anaitenda sio kwa nia khalis, huwa nazih, ni amali ambayo imechanganyikana na kufuru, shirki, anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe hauwezi ukajenga msikiti wakati hauamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, unaabudia masanamu, lakini unapenda kujenga msikiti. Wewe Mwenyezi Mungu anakataa, anasema la, si kila mtu, anasema innama, ni adatul hasri, anataja sifa za watu ambao wanayo haki ya kuijenga misikiti na wakakubaliwa na wakapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatokea mtu yoyote ambaye ni mushrik, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kujenga msikiti, basi atambue ya kwamba huyo amali yake inaenda bure tu, anafanya kazi bure. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika aya tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu kama hao ambao ni mushrikin, maanake katika historia mushirikina walikuwa wakitaka kwenda kuamirisha Baitillahi alharam, msikiti mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akakataa, akasema innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi. Kwanza umwamini Mwenyezi Mungu, na humwamini Mwenyezi Mungu, huamini siku ya Kiyama, hauswali, hausimamishi swala wala hautoi zaka, lakini unataka kujenga msikiti. Katika aya ambayo ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika habitat a'maluhum, yani hao kazi zao ni kazi bure tu, unafanya na wala haupati thawabu. Na Mwenyezi Mungu anasema wa finnari hum khalidun, Hao makazi yao ni motoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa thawabu au kuwaruhusu waende kuijenga misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu wale ni yushirikuna billah, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kazi yao hao haina manufaa yoyote, si duniani wala akhera, hakuna lao. Habitat a'maluhum, yani amali zao zimeenda bure tu, hakuna faida wanayoipata. Innama ya'muru masajid Allah, wale tu ambao wanatakiwa kujihusisha na misikiti, kuijenga na kuimarisha na kuihuisha na kuisafisha, hata kama imeharibika wakaingia kuitengeneza. Man amana billahi, wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja sharti muhimu sana, na hapa tunafanya summary, tunafupisha katika yale tuliyozungumzia kuhusiana na wale watu wenye haki za kuijenga misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anasema unatakiwa uwe na sifa hizi ambazo ni sifa tano, anazitaja ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani. Anasema awe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo sharti la kwanza, na sharti la pili kuamini siku ya Kiyama. Na aya anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi, uwe na imani, wal yaumil akhir, lakini uamini siku ya Kiyama. Na si kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya Kiyama kwamba inatosha, bali kuna sharti la tatu katika hiyo aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema na asimamishe swala. Pia uwe ni mwenye kusimamisha swala, kwa sababu unaweza kudai unamwamini Mwenyezi Mungu lakini hauamini kwamba Mungu ameamrisha watu kuswali, ameamrisha watu kumwabudu yeye. Kwa hiyo asimamishe pia swala, yani awe ni mwenye kuswali, na si kuswali peke yake, bali pia atoe zaka, kwa maana wa aqama salata wa ata zakat, na akasimamisha swala na akatoa zaka. Kwa nini asimamishe swala na atoe zaka? Kwa nini imani peke yake haitoshi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kuiona imani yako katika matendo pia. Sio unaishia kuamini, lakini katika matendo anayokuamrisha Mwenyezi Mungu hautendi. Kwa hiyo simamisha swala. Hiyo swala unayoisimamisha itatengeneza uhusiano, al-alaqatul qawiyya, baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida hapa tunayoipata ya kusimamisha swala katika hii aya anayoitaja Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba imani peke yake haitoshi, ni mpaka pia imani yako ishushe katika matendo, ionekane katika matendo, na hayo matendo yatajenga uhusiano baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haitoshi wewe ujenge uhusiano baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali inatakiwa pia ujenge uhusiano baina yako na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala inakujengea uhusiano mwema na mzuri na wenye nguvu baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqama salat, yani wa ata zakat, na akatoa zaka, na hiyo zaka itatengeneza uhusiano ambayo ni kawi baina yako na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani utajiweka karibu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu lakini kuna viumbe wake maskini na mafakiri, hakuna lolote ambalo unalitenda kuonyesha kwamba uko karibu nao, kwa sababu zaka yako unayoitoa hapa si kwamba unamtolea Mwenyezi Mungu zaka kwamba zaka naenda kuitumia Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka zaka yako hiyo unayoitoa itengeneze uhusiano baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo ni sharti la nne, na la mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajengao ni misikiti ni wale ambao walam yakhsha illa Allah, lakini si wenye kumwogopa yeyote katika viumbe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio watu wenye sifa ya kujishughulisha na uandaaji wa misikiti.
Na utengenezaji wa misikiti na usafishaji wa misikiti na ujenzi wa misikiti kwa ajili ya kuabudiwa ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wao pia wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaiamini siku ya mwisho, wao pia wanaswali na wao pia wanatoa zaka na pia wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si yeyote katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tunaendelea katika sehemu ya tano ijayo kuhusiana na umuhimu wa misikiti. Tunaomba uambatane nasi katika sehemu hiyo ijayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.